Ni kwa mara nyingine tena, msimuliaji wako wa mikasa mbalimbali na matukio ya kweli, ninakuletea mkasa uitwao Hili Ndilo Kaburi Lako Mwanangu. Mkasa huu umeandikwa na mwandishi mdogo anayeitwa Jackson J. Kihimbi, anayepatikana kwa nambari za simu 0676 012 561 na kusimuliwa kwako na mimi Abra Tuesday. Ninapatikana kwa WhatsApp namba 0679 40 40 24. Karibu. Maisha ya mwanadamu hukumbwa na majaribu mengi na makubwa, lakini utayashinda majaribu hayo pale ambapo utamweka Mungu moyoni, au kama unayo njia nyingine unayoiamini ukimwacha Mungu, basi iamini kweli kweli. Lakini ushauri wangu wa kweli ninaokushauri leo, jaribu kumwamini Mungu. Nasema hayo nikiwa na ushahidi mkubwa sana. Sikiliza simulizi hii ya kweli iliyonitokea, kisha uamini kuwa Mungu yupo na anaendelea kutenda miujiza. Kama wasingalikuwa wanadamu wa kizazi hiki cha ngano wanaopenda vitu kiurahisi bila ya kupata shida yoyote ile, basi nisingelikuwa na kitu cha kukusimulia wewe msikilizaji wangu na kikakufundisha kizazi mpaka kizazi. Naam, na sasa tuanze. Jina langu ninaitwa Mtakuja Masumbuko. Nimezaliwa mkoani Kigoma, Tanzania. Narudisha kumbukumbu zangu nyuma nilipokuwa na umri usiozidi ama kupungua miaka 5. Wakati huo Mtakuja mimi sikuwa na kazi yoyote ile zaidi ya kuchezea matope na michanga, huku nikihakikisha najichafua haswa. Mama yangu niliyemfurahia sana kwenye suala la mapishi, ambapo alikuwa hodari sana kwenye kupika wali kuliko hata dada yangu ambaye alikuwa msichana mkubwa tu, lakini tatizo lake lilikuwa moja tu kwenye swala la kupika. Kama anapika yeye, basi tambua kuwa hutoshiba kabisa, na siku chakula kikiwa kingi, basi kitabaki kutokana na kupikwa vibaya. Mtindo ule ulinikera sana mimi Mtakuja. Mara kwa mara nilikuwa nikilazimisha mama yangu aingie jikoni mwenyewe na aache kumpa dada mchele au pike, kwani ingekuwa ni maajabu wakati wa kula. Kama uzitambuazo akili za utoto, nilikuwa nikimpa shida na kumtia aibu sana mama yangu. Lakini naweza sema kuwa mwanamke ni kiumbe cha ajabu. Umkoseapo huwa mwepesi kusamehe. Mimi mama yangu alikuwa ni mwepesi sana kunisamehe, kwa maana alikuwa akinipenda haswa, lakini sikutambua jambo hilo kwa wakati huo, kwani sikujua jambo baya au zuri. Mara kwa mara nilikuwa nikikimbizwa na mama yangu kwenye swala la kuoga. Kukimbizana kule kulikuwa kama mchezo kwangu, japo mama yangu alikuwa akichukia kwa kiasi fulani. Watoto pamoja na wazazi wengine walilalamika sana walipokuwa wakiniona mimi Mtakuja ninavyopendwa na mama yangu. Wengi walidai kuwa nalelewa kama yai, lakini sikujali wasemayo, japo sikuyaelewa maneno yao kwa wakati ule. Mama alinichukia kwa muda mchache na baadaye akinisamehe. Nilikuwa na tabia ya kuchukua nguo zake za ndani na kuzitoa nje na kuzifungafunga kwa ajili ya kucheza mpira. Mtindo huu niliwakera watu wengi sana. Naam, maisha yalizidi kwenda na umri nao ulisogea na tabia za utoto nazo zikakoma. Nilipokuwa na umri usiopungua wala kuzidi miaka 13, nikiwa tayari nimeanza shule ya msingi. Ndugu msikilizaji, sasa ninakuomba usikilize kwa makini sana ujue nini kilinitokea mimi Mtakuja. Siku moja nikiwa na wenzangu watatu, Juma, Alfred pamoja na Enoch, tuliagizwa ziwani kwenda kufuata samaki. Wakati huo mkoa wetu wa Kigoma ulikuwa na upungufu wa samaki japo si sana, lakini bei iliongezeka ghafla kwa wale watu waliokuwa wakitembeza barabarani. Mama pamoja na wenzake walilazimika kutuagiza sisi kule ziwani tukafuate samaki, kwani ndicho kilichokuwa kitoweo kikubwa sana kwa wakati huo.
Safari yetu ikaanza majira ya saa 12 asubuhi. Lengo ni kuwawahi wale wavuvi waliokuwa wakivua samaki muda wa usiku. Naam, mambo yalikuwa ni magumu sana, kwani sehemu yenye uhaba wa vitu watu ndio hupigana kwa nguvu zote ili kukipata kitu. Sasa kama ulikuwa huna ubavu wa kuwasukuma watu kama mimi mtakuja, basi ungesubiria watu waishe wote ndiyo upate walau kitu kidogo. Na kama wangeisha watu wote, basi na samaki pia nao wangekuwa wamekwisha. Lakini je, ungefanya nini hali ya kuwa hukuwa na nguvu? Watu waliokuwa na magari yao wao hawakupigana sana, tena walikuwa wakipelekewa samaki bila kushuka kwenye magari yao. Ama kwa hakika jambo hili lilinikera sana na nilijisikia vibaya sana. Awamu ya asubuhi ikamalizika na samaki tulikuwa tumekosa, hivyo ikatubidi tuwasubiri wa mchana. Napo mambo yalikuwa ni yale yale, lakini watu walipungua kidogo, na hapo tukasema tuwasubiri wavuvi wa jioni. Tukakubaliana. Hatimaye walibaki watu wachache sana. Hapo tukajipa matumaini kuwa hata ikiletwa ndoo moja, basi kila mtu angeweza kupata na kuondoka zake. Tukajifariji. Miale ya saa 11 vyombo vya uvuvi vilionekana kuja maeneo hayo. Miale ya saa 1 vyombo vya uvuvi vilionekana kuja maeneo yale tuliyokuwa sisi. Kila mmoja akatabasamu. Naam, kila mtu aliingiza mkono wake mfukoni kuitafuta pesa kabla ya kufika wavuvi. Nami nilikuwa mmoja kati yao tuliozitafuta pesa mifukoni mwetu. Kila mmoja akajiweka tayari kwa ununuzi wa samaki wa jioni. Wavuvi wakatufikia. Mungu wangu, ama kwa hakika siku ya mkosi ni mkosi, na kama huna bahati basi huna bahati. Wavuvi walipofika walitukata mahini kwa kusema kuwa upepo umekuwa mkali sana ziwani, hivyo masuala ya uvuvi yote yameshindikana. Mwenye kushika kiuno alishika, na mwenye kushika kichwa naye alishika pia. Tukajiwa na wazo la kurudi nyumbani, kwani muda ule ulikuwa umekwenda sana. Lakini mimi na Enoki hatukubaliana na wazo hili la kuondoka bila samaki, ukizingatia mahali tulipokuwa tunaishi palikuwa ni mbali sana. Hivyo tulijua hata tukirudi nyumbani, basi kesho yake tutatakiwa kurudi tena. Tukaamua kulala kule kule pwani, lakini woga ulitutanda mioyoni mwetu, kwani kwa kipindi hicho hakuna hata mtu aliyewahi kulala pwani. Tukahofia matatizo tunayoweza kuyapata kule ziwani. Naam, lakini tulikata shauri la kuamua kulala ndani ya usiku mnene. Usiku ulitufikia tukiwa chini tumejilalia, lakini tukishuhudia maajabu ya Mungu kupitia ziwa. Taa mbalimbali zilikuwa haziishi ziwani mara kwa mara, kitendo ambacho kilitufanya wote tutetemeke sana. Nilijilaumu kulala kule ziwani, tukatamani kurudi nyumbani, lakini haikuwezekana. Tulipatwa na woga sana, hasa mimi nilipokuwa nikiikumbuka movie ya kibongo iliyoitwa Mama Yangu Anakula Nyama za Watu. Basi nikajiona mimi naenda kuliwa. Kila mlio uliokuwa ukilia, moyo nao ulikuwa ukienda kwa kasi sana, bila kujua kama tutatoka ama tutafika asubuhi tukiwa salama. Sauti za ndege zikapamba moto kwa kasi, lakini kulikuwa na sauti za kupendeza kuzisikiliza. Lakini mambo yalibadilika baada ya kusikia sauti ambayo hatukuitambua kama ni ya binadamu au ya ndege au ya mnyama. Sauti ile ikaturudisha mawazoni upya. Kila mmoja kati yetu alitetemeka sana. Kama mimi ndiyo hata usiseme, kwa maana nilijihisi kunya. Ndugu msikilizaji, uoga ni mbaya sana, hasa hasa upate uoga muda wa usiku, unaweza pata shida mno. Bora uwe muoga mchana, huenda ukapata nafasi ya kukimbia, lakini usiku hutoweza kukimbia, kwa maana unakoelekea bado ni kiza vile vile. Hapo kila mmoja akajishauri lake.
La kufanya muda ule wa usiku wa kiza? Lakini kati yetu hakuna aliyekuwa na saa au kifaa chochote cha kuangalia muda. Lakini mimi nilijua ni usiku wa manane kutokana na giza lililokuwepo pale kichakani. Nikamtazama Enoki kwa kumpapasa na mkono. Hapo ndio balaa jipya likaanza. Kila mmoja alitoka mbio bila kujali sehemu iliyokuwa na kizuizi cha miti miti ama kamba kamba, lakini tulijitahidi kukimbia. Mimi kilichonikimbiza sikukijua kabisa, lakini nilifuata mkumbo wa Enoki aliyekuwa amekimbia kwa kasi kubwa. Hivi hata kama ni wewe ungemuona mwenzako anakimbia kwa kasi alafu mpo kwenye hatari, je, ungebaki? Jibu ni hapana. Sijui nicheke au nilie kwa maumivu niliyoyapata nilipotoka ndani ya kichaka kile. Halafu cha msingi nilichokimbia kilikuwa hakipo, lakini yalikuwa ni maajabu mapya. Tulipotoka kwenye kichaka tukakuta kule nje kulikuwa kuna pambazuka. Jifunze, matatizo hayawezi kujitatua yenyewe bila kutia nguvu katika tatizo hilo. Jaribu kulichambua jambo kwa kulitazama kwa kina na kulifanyia uchunguzi kabla hujaamua kulifanya jambo hilo. Naam. Na huo ndio mwisho wa sehemu ya kwanza ya simulizi hii fupi ya kweli kabisa inayoitwa Hili Ndilo Kaburi Lako Mwanangu. Je, ni maajabu gani hayo? Na ni kwa nini mkasa huu unaitwa Hili Ndio Kaburi Lako Mwanangu?
Kwa habari za uhakika hakikisha una subscribe YouTube channel yetu.